Tukiendelea kupita huku na kule, na hizi ni bashraf za hapa na pale, kuangazia tu maisha yanaendeleaje ndani ya kijiji cha Msomera, eneo la makazi mapya ya wenyeji wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro, ambao kwa hiari yao wenyewe waliamua kupisha shughuli za kihifadhi kutoka Ngorongoro na sasa wapo Msomera, na mimi nipo Msomera, na hapa nakutana na kikundi cha unenepeshaji mifugo Kaanani.
Kwa sasa hivi mambo ni makubwa sana yanaendelea huku. Kwanza, jambo la kwanza, tumekuwa huru sana. Tumekuwa huru sana kufanya shughuli zako, kumiliki vyombo vya moto kama pikipiki, kama gari, unakuwa na uhuru wako. Na tunaendelea pia na masuala ya mazao, yani kulima na kufuna. Kwa hiyo mambo ni tofauti kidogo.
Hii Kaanani ni kikundi cha namna gani?
Hii Kanani ni kikundi cha vijana ambao tuko 36 mpaka sasa. Na tumefanikiwa kuwa na mifugo mbuzi na kondoo 50, na pia shirika la Heifer International wametusapoti kwa kutupatia mbuzi 10 siku ile alipokuja Waziri Abdallah Ulega.
Haya, twende kwa haraka haraka, mnafanya kitu gani ambacho kinaweza kikaitambulisha Kaanani?
Sisi tunachokifanya, tunafanya biashara ya kunenepesha na kuuza. Kwa hiyo tunanenepesha, tunauza, lakini pia leo akitokea mteja akihitaji mbuzi tunamuuzia. Kwa hiyo hatuna limitation. Kama imetokea biashara au mtu labda anahitaji mbuzi tunamuuzia, kama kikundi tunanunua mwingine tunanenepesha hivyo hivyo. Kwa hiyo tunafanya hiyo kazi.
Kwa nini msiuze tu moja kwa moja mkakusanya mbuzi mkawauza? Kwa nini mpaka mwanenepesha?
Unajua kunenepesha kuna kuwapo na ubora zaidi. Maana tunawanenepesha kwa wakati mmoja tunawauza. Ile faida ambayo tunaipata, aidha tunaweza tukatoa mikopo kwa wanachama, mwenye uhitaji wa mtaji tunampatia mkopo.
Kuna mambo ya mikopo hapa.
Ni kuna mambo ya mikopo hapo.
Kwa wastani mnatarajia kuuza mbuzi shilingi ngapi?
Mbuzi ambao Aliyenenepeshwa ni 200,000 mpaka laki moja themanini.
Aliyenenepeshwa. Mbuzi mmoja.
Mbuzi moja 200,000 mpaka 100,000.
Mnatamani mshikwe mkono kwa jambo lipi ili kutimiza azma yenu ya kunenepesha na kuuza mifugo?
Asante. Kwanza tulikuwa tunahitaji tuwe na mbuzi 400 kwa wakati mmoja na ng'ombe 200, kwa maana kwamba atakuwa kila mwanakikundi wale 40 amiliki mbuzi 10 10 kila mwanakikundi. Na ng'ombe 200 kwa wakati mmoja. Kila mwanakikundi anapaswa kuwa na ng'ombe watano watano ndani ya kikundi, ili tutakapouza ile faida atakayopata anaenda kufanyia shughuli zake zingine. Kwa hiyo tungehitaji supporters hata kwa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, maana ni watu wetu wa karibu sana na sisi, wanakuaga na sisi hapa hapa. Kwa hiyo wangetusupport, tungejisikia vizuri sana kama Heifer International pamoja na waziri wetu wa mifugo Abdallah Ulega.
Shime kwa vijana wengine ambao bado wanatilia shaka shaka ya kuondoka Ngorongoro kufika hapa na kuendelea na shughuli za biashara au kutimiza ndoto zao kama vijana hawa wanavyoendelea na mambo yao.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.